Na mtazamaji wa ABC TV, leo ni siku ya usafi kitaifa na Watanzania wengi hususan katika jiji letu Arusha wamejitokeza kwa wingi na kila mmoja akiwa anafanya kazi kuhakikisha kwamba mazingira yake yanakuwa katika hali ya usafi wa kupindukia. Na ukijaribu kuangalia kwamba watangazaji wa Radio 5 pia wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kufanya usafi. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba tunaweza kusapoti kwamba mazingira yetu yawe katika hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo utakwenda kutazama pia jinsi gani walivyokuwa wakifanya usafi. Kwa nafasi ni ya kwako, tembea na sisi, lakini pia tutajaribu kuzungumza na wale matatu waweze kueleza kwamba nini ambacho kimewasukuma mpaka kuweza kufanya usafi katika siku ya leo. Mimi naitwa Semio Sonyo, ndio nakuongoza katika kila kitu ambacho tunafanya, na ndio maana unaona nimebeba reki na vitu kama hivyo kwa ajili ya usafi. Mtazamaji, nipo na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa akisimamia usafi katika eneo la Radio 5. Labda jitambulishe kwa Tanzania, unaitwa nani?
Naitwa Linus John Karubale.
Na labda Linus, unazungumzia vipi katika siku ya leo kwamba umeona watu wamejitokeza kufanya usafi, kwa upande wako unachukuliaje?
Ase, siku ya leo nimependa kwa sababu watu inaonyesha ni jinsi gani wanajali mazingira, wanapenda kufanya usafi, wanapenda kukaa katika hali ya usafi. Nashukuru sana kwa sababu watu wamejitokeza, wamefanya usafi wa mazingira barabarani, wapi.
Na wito wako kwa taifa zima ni nini katika siku kama ya leo?
Wito wangu kwa taifa, yani watu kama hivi tukijitokeza kwamba kila mwisho wa mwezi Jumamosi kama ya leo tufanye usafi wa mazingira, iwe ni barabarani, nyumbani kwao, nyumbani kwako, ofisini, sehemu yoyote ambapo unafanyia kazi, sehemu yoyote ambayo upo, ni vizuri sana kufanya kazi, kufanya usafi, kwa sababu inaonyesha hali nzuri ya mazingira Tanzania.
Shukrani sana Linus.
Yeah, asante.
Asante. Na mtazamaji, nipo na mwanamama kama unavyomwangalia, pia yeye ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kufanya usafi katika siku ya leo. Labda jitambulishe kwa Tanzania, unaitwa nani?
Naitwa Saumu Mohe.
Okay. Saumu Mohe, leo ni siku ya usafi kitaifa na umejitokeza, labda ni lipi ambalo unaambia Watanzania?
Naomba Watanzania siku nyingine kama hiyo wajitokeze kwa wingi kushirikiana kufanya usafi.
Aha. Lakini katika siku ya leo ya usafi kitaifa, mwanamama kama wewe katika hali ulikuwa nayo, lakini umejitokeza kwa ajili ya kuweza kushiriki katika zoezi la kufanya usafi kitaifa, labda una lipi la kuambia Watanzania wengine wenye hali kama ya kwako?
Nawaomba wakina mama wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni moja ya mazoezi.
Nakushukuru sana Saumu, asante. Na mtazamaji, nipo na moja wa watangazaji wa kipindi cha Antena, sio mwingine bali ni Florida Queen. Kama unavyomuona hapa, ameshika slasher mkononi tayari kabisa, amekwisha fanya usafi na sasa hivi anazungumza na Watanzania kwamba siku ya leo ni siku usafi kitaifa. Nini ambacho unaambia Watanzania?
Watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hata kufanya usafi pia ni moja ya zoezi. Kwa watu wengi wanasema kwamba siwezi, sipati muda wa kufanya mazoezi, lakini hii siku za usafi ni kama moja wapo ya mazoezi. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi siku kama hizi.
Naam, Pili, wewe ni moja kati ya wahamasishaji wakubwa sana katika swala la usafi kitaifa. Labda nini unachokizungumza kwa Watanzania kuhusiana na siku ya leo?
Nachotaka kuwaeleza Watanzania kwamba wapende mazingira yao, wajitokeze kwa wingi kufanya usafi, kwa sababu unapopenda mazingira nayo yatakupenda.
Naam, labda wito wako ni upi kwa watu ambao hawapendi mazingira yao hususan majumbani, lakini pia katika maeneo ya makazi?
Wito wangu ni kwamba watu wote wapende kushiriki katika siku kama ya leo, kwa sababu unapokuwa unatoka kufanya usafi katika mazingira yale unayoishi, iwe kazini, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuviepuka. Kuna magonjwa mengi hatarishi ambayo yanapatikana kutokana na kuwa na mazingira machafu.
Okay, umezungumzia kuhusiana na magonjwa hatarishi. Labda ungewafahamisha watu ambao wafahamu kwamba kufanya usafi kutaepusha watu na magonjwa hatarishi kama yapi?
Magonjwa hatarishi yako mengi.
Kwa kipindi hichi tukiangalia kuna mvua, hali ya hewa yenyewe haitabiriki, kuna magonjwa kama kipindupindu, kuna kichocho na magonjwa mengine ambayo yanatokana na mazingira kuwa machafu. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa Watanzania wote na watu wote wajitokeze kwa wingi kufanya usafi, na sio tu siku ambayo ilopangwa kitaifa. Muda wote wanapokuwa na nafasi ni vizuri kujipangia na kufanya usafi katika mazingira yao.
Okay, pili nakushukuru sana kwa kuweza kuzungumza na wewe, lakini pia nikusihi uendelee kuhamasisha usafi ili basi tuweze kwenda katika hali ambayo ni nzuri.
Nashukuru sana. Na wewe ukitoka hapa uende mtaani ukahamasishe watu waweze kufanya usafi.
Naam. Nashukuru sana.